Lakini kumpongeza kwetu kutakuwa na maana sana, kama alivyozungumza mwenyekiti wetu wa chama hapa, iwapo katika uchaguzi unaokuja wa vijiji na vitongoji tukampa heshima Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vitongoji vyote na vijiji vyote. Makofi mengi kweli. Wazee wangu, ndugu zangu, juzi kuna maneno yalikuwa yanaenea enea, ukisoma kwenye mitandao unayaona. Sema sasa hawa wabunge na madiwani mbona kila wakikaa wanasema mama kafanya, mbona kila wakitembea huko wanasema Mheshimiwa Rais kafanya. Sasa wao wamefanya kazi gani? Maana tukisema hiki Mama Samia kafanya, hiki Dr. Samia kafanya, hiki mwenyekiti wetu wa CCM Taifa kafanya, nyinyi wabunge na madiwani mmefanya nini? Wazee wangu, ndugu zangu, hizi kazi zote tunazozisema mama kafanya, tumefanya wote, tupigeni makofi. Tuzungumze hapa kwa sababu tuzungumze kimsingi, au sivyo? Tunazungumza Chemchem, Mlongo, Miburani. Aliyempa taarifa mama kwamba kuna shule ya msingi Chemchem imekufa kabisa ni nani?
Mbunge.
Manake yeye sio mfalme ndozi, sio? Sio mfalme ndozi kwamba ataota leo kwamba kule Chemchem kuna tatizo la nini? La shule. Diwani alitoa taarifa, mbunge akabeba, akawasilisha bungeni, au alimuona mama moja kwa moja, mama akaridhia, akatoa fedha. Sasa bila taarifa kupelekwa, fedha ingetoka? Sijafanya kazi. Mie oye. Mie oye. Wazee wangu, ndugu zangu, kwa hiyo wale wanaosema kwamba nyinyi wabunge na madiwani hamjafanya kazi, tumeelewana? Kazi ya mbunge na kazi ya diwani ni kuwawakilisha wananchi kwenye vyombo vya nini? Serikali, vyombo vya maamuzi. Wabunge na madiwani ndio wanaotengeneza bajeti na kuipitisha. Tukikaa pale bungeni mwezi wa 4 mpaka wa 7, tunafanya kazi kubwa sana ya kupitisha bajeti za wizara mbalimbali. Waheshimiwa madiwani huko wanatengeneza bajeti zile za halmashauri, zinakusanywa pamoja, zinakuwa consolidated, zinapelekwa kwenye wizara mbalimbali, zinakwenda pale bungeni kwa ajili ya kupitisha. Sasa bila hawa kutengeneza na kuletwa kwa kupitisha ili zije kutumika, alafu unasema nyie mnafanya kazi gani? Ebo, yuko sawa sawa? Tunaelewana vizuri eh? Kwa ndugu zanguni, inabidi mtupongeze kwa sababu sisi hatulali. Hatulali kwa ajili yenu nyinyi. Makofi mengi kwa mzee Malengo. Wazee wangu, ndugu zangu, mzee Malengo kasoma utekelezaji wa ilani katika kata hii. Haya tulieleza bilioni kadhaa, bilioni kadhaa ilikuwa ni kwa wilaya nzima. Lakini nilikuwa najumlisha hapa.
Asante.
Wakati yeye anasoma, mimi nilikuwa najumlisha kwa haraka haraka. Mwisho mwenyekiti akaniuliza hapo, umepata shilingi ngapi bwana? Wazee wangu, nimepata katika hizi fedha ambazo yeye alizitaja taja hapa, hizi za takwimu nimechukua zile kutoka serikalini tu, acha hizi za nguvu ya wananchi, ni jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 133 laki 551 na 900. Makofi mengi kwangu nilipiga hesabu.
Asante.
Katika kipindi hiki yeye anasoma, mimi nazijumlisha hizi figa zote kwa miradi yote 40.
Unafanya
Ni bilioni 1 milioni 133 laki 551 na 900 fedha za Kitanzania zilizoshuka kutoka serikali kuu kwa ajili ya miradi yetu mbalimbali ya maendeleo pamoja na maendeleo yetu. Makofi mengi kwa Dr. Samia tafadhali. Hii wazee wangu haijawekwa hapa daraja la Saliboko.
Sahihi.
Wale mnaokwenda Saliboko kule pale mzee, baada ya miezi miwili ijayo panakuwa London. Ambao hamjawahi kufika, ambao mnafanya fanya maharusi ya watoto sasa hivi mnaozesha na kuoza watoto wale wakishafunga ndoa wapelekeni pale wakapige picha.
Sahihi.
Nawaambia. Lakini daraja la Saliboko humu zaidi ya milioni 500 na kitu halijawekwa. Lakini tuna daraja letu hapa tena limekatika. Tenga hapa.
Mibani.
Kutoka huku kwenda shule ya Kibaoni kule kuna milioni 500, zaidi ya milioni 514 tunakwenda kuzitumia humu, bado hazijawekwa. Tumeelewana vizuri eh? Lakini tuna umeme wa REA ambao umeenea maeneo yote ya kata hii, hesabu yake humu haijafanya nini? Haijawekwa. Tunaelewana eh? Lakini mzee Malengo hajaweka humu zahanati yetu ya Mlongo ambayo sisi tulimalizia nyumba Ya watumishi pamoja na baadhi ya vifaa humu ilikuwa haijawekwa. Ukijumlisha vitu hivyo vyote zaidi ya bilioni 4, bilioni 5 zilishuka hapa kipindi cha miaka hii minne iliyopita. Tumpige makofi mengi mzee Malengo kwa fedha hizi pamoja na miradi hii muhimu kwa kata yetu, lakini muhimu kwa wilaya.